Timu Hulia, hamjambo? Najua mnapata muhao kweli kweli, roho juu juu baada ya kumuona Hulia kwa sasa yuko katika matatizo makubwa zaidi, na tunaona kabisa hata episode zilizopita alionekana mpaka kukata moto, nazungumzia kuzimia kabisa ye, kwa sababu mchezo unazidi kuwa mgumu zaidi, desire na tamaa zinazidi kuwa mbele kweli kweli katika tamthilia hii hapa, na tunaona kweli tamthilia hii hapa inaonyesha hali ya mambo ya tamaa. Sasa moja kwa moja tunamuona Mahiri na yeye amekuwa ni mtu ambaye amebezi sana kwenye swala zima la kutafuta pesa. Sasa Hulia amekuwa na wakati mgumu zaidi na timu yake kiujumla baada ya kukutana na Chem. Chem na Zainabu wamekuwa na magoli zaidi katika mchezo huu hapa wa Desire. Sasa moja kwa moja tunaendelea na tamthilia yetu na tunaendelea kuangalia matukio mazima ambayo yameonekana siku ya leo na episode zilizopita. Basi kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi katika chaneli yetu, basi fanya kusubscribe now ili usipite na reaction ya nguvu. This is review, tunapitia pia tunapata ujumbe wa siku. Ndio tofauti wetu sisi hapo. Unaweza kuwa umetazama simu, basi unakuja hapa unapata ma reaction, basi unapata na ujumbe wa siku. Ndio tofauti wetu sisi hapo. Au unaweza kuwa hujapata lakini ukaja ukadokezewa fulani hivi. Ndivyo ilivyo na mambo fulani yanakuwa yamekaa mule mule. Basi fanya kusubscribe nao katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandika subscribe, pia taa notification, na maanisha gonga kikengele usipitwe na reaction ya nguvu. Basi karibu sana M6 Media. Moja kwa moja tunafahamu swala zima la Hulia pamoja na Mahiri wamekuwa na wakati mgumu zaidi juu ya kupambana na Chem dhidi ya nani na mambo fulani hivi. Sasa tunajua kabisa Chem pamoja na Zainabu wameshikana kweli kweli na wamekuwa na mipango thabiti na kuonekana kuanza kuwashika kina Hulia, na tunafahamu kabisa Chem ana kisasi kikubwa zaidi kwa upande wa Hulia pamoja na familia ya Cheval. Sasa ukija kuangalia mambo ndio alivyo. Sasa moja kwa moja anaanzia wapi? Anaanzia kwa Mahiri kumteka mama yake mzazi na nini. Basi tunaonekana pale baada ya kumteka, lakini wanakutana wanaume wawili na wakasogeana wakabishana kweli kweli. Lakini sasa tayari tunafahamu kwamba Enime amekamatwa na watu wabaya. Sasa ukija kuangalia anakutana na nani? Hulia sasa tayari anampigia simu nani? Mahiri, na kumwambia kwamba yeye yuko tayari kulibeba ili swala na kulimaliza. Na tunaona tayari Mahiri anabaki anashangaa kwamba Hulia atalimaliza vipi ili tatizo, ataliweka vipi katika swala zima la usawa. Moja kwa moja Hulia anaonekana akianza sasa kuwasiliana na kuanza kufuatilia mienendo mizima ya Chem kwamba Chem anafanya kitu gani, lakini tunajua kabisa mwamba huyu hapa ni mgumu kweli kweli, na ni mwamba ambaye anajua jinsi gani ya kucheza mambo fulani hivi ya kumuumiza mtu. Sasa tayari Hulia ameamua kulibeba hili swala, lakini Chem naye anaonekana akiwa na mipango thabiti na Zainabu. Tunasikia simu wakizungumza Chem pamoja na Zainabu wakizungumza swala zima ila hapa kwamba tayari nimesharudisha gharama zangu zote. Ye anasema nini? Kwa sababu wao wanacheza ni mchezo tu wa tamaa, ni mchezo ambao unakuwa na mambo fulani hivi kama unavyojua Desire ni nini. Basi moja kwa moja sasa tunaona Chem akizidi kuzungumza na Zainabu na kumwambia okay, mimi nisharudisha mambo yote, sasa yule mama ambaye nimemkamata basi ndiyo itakavyokuwa. Sasa moja kwa moja tunaona Zainabu ameingiwa na uoga kidogo, akamwambia okay, sawa, tunafanya hivi vitu, lakini kuwa umakini zaidi, yule mama asije akaondoka, na maanisha asije kupoteza maisha. Sasa moja kwa moja Chemu anazungumza na kusema mimi sijalishi, hata kama akifa basi mimi sina haja naye. Sasa mwamba huyu hapa amekuwa na roho ngumu kweli kweli, na ni mtu ambaye hahitaji zaidi maneno maneno, yeye anahitaji zaidi kufanya kazi, huku akizidi kuweka kisasi moyoni juu ya Hulia. Kwa nini Hulia anawekewa kizazi baada ya mambo fulani hivi na yeye mwenyewe kuyafanya Hulia, na yeye pia naye kama vile naye mwenyewe anacheza cheza kijanja janja. Hizi ni tamaa za mali, mambo fulani hivi. Sasa moja kwa moja tunaona Hulia akiwa tayari kalibeba lile swala, lakini Chem anaonesha kabisa kulikazia kwamba hajalishi kwamba yule mtu atapoteza maisha au la. Sasa tunaona na Mahiri akizungumza na dada yake kwamba uko tayari mama apoteze maisha. Yeye jamaa anasemaje kwamba wewe unakubali tu kwa sababu ya Hulia, lakini Mahiri anajibu Ni pesa. Neno fulani hapo ni zito kweli kweli, anakuambia kwamba ni pesa ndo sababu, ni pesa. Sasa moja kwa moja anaonesha swala zima la pesa ndo kila kitu katika maisha haya hapa, katika maisha yake ya yeye kutafuta ulaji. Sasa moja kwa moja yuko tayari kufanya chochote, hata kuona yule aliyetekwa enemy kwamba apoteze maisha. Kwa hiyo ukija kuangalia tayari moja kwa moja yeye amesimama katika swala zima la pesa tu peke yake, huyu hapa mwamba Mahiri. Sasa moja kwa moja si mchezo, moja kwa moja ni moto kweli kweli. Sasa siku ya leo bana ni siku ya baba duniani. Siku ya leo familia ya Cheval imekuwa ni familia ambayo ina furaha zaidi juu ya kumuishi baba yao kwamba ni baba bora duniani. Tunaona mambo yamezidi kuwa mazuri zaidi. Karimu yupo, Hulia yupo, wanakula bata bata fulani hivi amazing. Basi alionekana alikuwa na furaha zaidi na furaha ilitawala katika nyumba kwa sababu wote walikuwa katika hali ya furaha. Hiyo ni furaha na ndivyo ilivyo katika maisha ya hapa na pale. Basi furaha ndo kila kitu. Basi tunaona tayari familia ya Cheval imekuwa ni familia ya furaha zaidi na kina Karimu wakionekana wakiwa na furaha zaidi. Basi moja kwa moja kama ilivyo kawaida yetu sisi tunakuchambulia na reaction ya nguvu. Basi tunaona tayari mambo yanazidi kuwa matamu zaidi, huku Mahiri naye akimsubiria zaidi Hulia aweze kumsaidia juu ya mambo ambayo yamekuwa magumu zaidi kwa utekaji wa ndugu yake mpendwa. Basi moja kwa moja tunaenda kwenye ujumbe wa siku. Ujumbe bana unaonekana kwamba mapesa ndio imeonekana saizi ni chanzo kikubwa zaidi ya mambo ya uhalifu mkubwa, kwa sababu tunaona hapo mwamba Maili anasema kabisa yuko tayari tu kuona kitu kinachotokea juu ya ndugu yake, lakini yeye anawaza pesa. Kwa hiyo pesa imekuwa adui mkubwa zaidi duniani. Kwa hiyo tunaona tamthilia inazidi kutuonesha kwamba vitu vingi ambavyo vinafanyika kama ubaya, kama vitu ambavyo vinatesa watu, lakini kuja kuangalia kitu ambacho kinasababisha kwa asilimia kubwa ni pesa. Kwa hiyo pesa ndo kila kitu katika ulimwengu ambao umekuwa ni ulimwengu wa vitu vya kumizana. Kwa hiyo moja kwa moja Mahiri ametufungulia kwamba yeye anawaza pesa. Si yeye tu, hata Chem naye anawaza pesa na kusema kwamba anashukuru tu amerudisha pesa zake. Anafurahi kweli kweli kurudisha pesa. Kwa hiyo pesa ndo sababu kubwa inayosababisha watu wengi kufanya vitu ambavyo ni hatari na ni vitu ambavyo vinaumizana kweli kweli. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika tamthilia hii hapa ya Desire, inazidi kutuonesha na inazidi kutupa mwanga kwamba pesa ndo sababu kubwa ya mambo mengi kutokea ambayo si mazuri, mambo ya usaliti, mambo ya ugaidi, mambo mengi tu ambayo yanaonekana humu, na watu mpaka wanapigana bastola humu, watu wanapigana risasi nazungumzia. Basi ndivyo ilivyo katika tamthilia hii hapa ya Desire. Basi mambo fulani hivi, basi tunajua kwamba tusiweke sana mbele pesa sana, basi si nzuri sana. Unajua unaweza ukajikuta umekaa katika mstari tofauti, lakini ni kawaida tu kwa watu baadhi, lakini kiuhalisia si vizuri sana, lakini ni kusimama tu kwenye mistari ile ile ambayo inastahili mambo fulani hivi amazing. Basi karibu sana M6 Media. Basi tunakuwa tumegonga tamati kama hivyo, basi tumepitia na tunapata reaction ya nguvu. Karibu sana M6 Media, na maanisha subscribe now katika channel yetu, gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, na maanisha gonga kikengele. Karibu sana M6 Media. Asante sana, asante sana.